Hujambo na asante kwa kuendelea kuifuatilia Kishamba TV. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Nakwenda kupiga story na aliyekuwa shabiki wa Simba, sasa hivi amehamia Young Africans. Huyu ni Nabii Meja. Eh? Amenipa surprise kweli kweli bwana. Vipi?
Poa, ishu vipi?
Salama, mbona ghafla ghafla kulikoni?
Mambo yamezidi kuwa mazito na wenye timu yao wamesema niwaachie timu yao, nimewaachia timu yao waendelee na furaha, mimi nimetafuta furaha sehemu nyingine.
Kulikoni wakina nani hao? Kwa sababu nataka nijue nani ambaye amekushauri uhamie Young Africans na nini ambacho kimekutoa Simba?
Simba nimetoka kwa sababu nyingi, lakini mojawapo ikiwa kufukuzwa na wanaojiita wenye timu yao, wakasema Meja, kila unapoingia kwenye media usemei vizuri Simba, kwa hiyo ondoka tuachie timu yao, nikaondoka. Lakini sababu nyingine ukiangalia Simba sioni progress, yani unaona vitu vinaenda ndivyo sivyo. Yani ukiangalia sasa hivi hata usajili namna ulivyoenda, unaona timu inaanza inamtambulisha mchezaji kwa mara ya kwanza, ndio mchezaji huyo aliyotambulishwa kwa mara ya kwanza ndio huyo mwenye matatizo. Simba kuna wachezaji karibia watatu au wanne, klabu kubwa ambayo inashika nafasi ya saba Afrika inaenda kufanya usajili wa kitoto kama huo, maana unaona kabisa hapo progress hazipo. Alafu kuna mambo mengi sana yanaendelea pale Simba ambayo hayaeleweki. Kibu Denis katoroka kwenye timu kaenda zake sio Sweden, anarudi hapa, mashabiki wanatakiwa wamuombe radhi, wamuombe msamaha wakati katoroka. Kwa unaona kabisa hao viongozi wa Simba manake hawako kwa ajili ya kuendeleza mpira, wako kwa ajili ya kuchekesha chekesha. Sasa utakaa sehemu kama hiyo unasubiri nini? Yes.
Jezi ya Yanga imekupendeza?
Asante sana na unaona hivyo tulia. Yaani naona kama niko kwenye hisia pale jezi ya Simba kidogo, yani tetroni sana, yani ukipita kwenye jua hivi unakuwa kama unaungua.
Meja.
Serious nakwambia, yani naunguza kwa sababu matilio yake sio mazuri. Unajua huyu mbunifu huyu da yuko vizuri sana jamaa Sheria Ngoi anajua sana, katengeneza jezi nzuri. Nilikuwa naitamani wakati niko Simba, naitamani sana jezi nitaivaaje? Sasa utaivaaje sasa? Kwa sasa hivi niko huru. Yaani nimeivaa ni kuna jua kuna nini, lakini bado nasikia niko fresh. Mno, na enjoy sana.
Leo ndo mara ya kwanza kuivaa?
Sikuwahi kuvaa jezi ya Yanga tangu nizaliwe, hii ndio mara ya kwanza, na mashabiki wa Karume walivyoona nimetangazania wakaniambia njoo tukuchangie changie jezi hapa uvae upendeze, na bado napata pata oda oda nyingi nyingi za watu wanataka nivae vae ili niwe na jezi jezi za kutosha sana.
Kwa hiyo tukio hili lote limetokea leo.
Leo watu hawazungumzi kuhusu chochote, hawazungumzi kuhusu chumvi imepanda bei wala sukari imepanda bei wala hali ngumu wala sijui nani kafanya nini. Watu wanazungumza habari ya Nabii Meja, yani ndio ametikisa Tanzania na nje nje, kwa sababu ni tukio kubwa sana ambalo watu walikuwa wanaona harakati zangu za kwenye mpira. Sasa leo hii yule mwenye harakati anatoka sehemu moja anaenda nyingine, kwa hiyo watu wamepigwa na bumbuazi, nini kimetokea?
Na sababu naamini ya kupigwa kwa bumbuazi namna ambavyo ulikuwa ukiizungumzia Simba kwa machungu msimu uliopita wakati haifanyi vizuri. Watu tunaanza kujiuliza ni kweli ulikuwa unazungumza kutoka moyoni na hasira zote zile ama ulikuwa unatumika?
Hiyo neno la kutumika nilitegemea lazima liwepo, na nilitegemea katika maswali nitakayoulizwa ningeshangaa kama usingeniuliza hivyo. Mtu anayetumika ni yule mtu ambaye huwa akija kukandi ya sehemu moja anasifia sehemu nyingine. Kwa mfano, mimi labda kama ningekuwa natumwa labda na GSM au engineer, maanake ningekuwa naiponda Simba afu nasema engineer ndio kiongozi mzuri. Huyo ni mtu anayetumika. Mimi kila nilichokuwa nakizungumza ndio kilikuwa kinatokea. Nilikuwa nasema Simba hii haichukui ubingwa. Simba haichukui ubingwa. Natumika na nani sasa? Kwa hiyo ina maana mimi nimeiroga Simba isichukue ubingwa. Nikizungumza kwamba kocha huyu afiki Disemba na afiki kweli, sasa hapo unatumikaje na timu nyingine? Yaani mimi natumika kuambia kwamba Simba msipate ubingwa. Nikizungumza kwamba timu yetu mbaya, timu mbovu, timu haina mshambuliaji na timu kweli unaona haina mshambuliaji, sasa hapo unatumikaje? Kila nilichokuwa nakizungumza ndio kimetokea Simba. Manake mimi Simba nilikuwa naisaidia kuelezea yale madhaifu ambayo mashabiki wengine walikuwa wanashindwa kuelezea. Sasa kutumika ni kwamba unatoa siri za timu unazipeleka kwenye timu nyingine. Hiyo ndio kutumika. Lakini yes, siwezi katika kila nilichokizungumza, kwa sababu watu nadhani watakuwa mashahidi. Baada ya interview wataingia kwenye zile vile vitu ambavyo nilikuwa nimefanya, kwa sababu siku hizi kila kitu kiko kwenye mtandao. Wataangalia katika kila nilichokuwa nakisema kimefanyika hakijafanyika. Kama kimefanyika, sasa natumikaje? Maana kutumika ni kwenda kuleta uchochezi sehemu. Timu mbovu, mimi nakuja kusema timu mbovu. Striker huyu hafai, nakuja kusema hafai na timu inamuacha. Sasa hapo unatumikaje? Kwa hiyo ni tafsiri tu ambayo imekuja na nitegemea watu wa tafsiri tofauti, na sio jambo baya. Kila mtu ana tafsiri yake, kwa sababu hii ni dunia na kila mtu ana mawazo yake. Ukweli ni kwamba nimetoka Simba baada ya kuona progress sioni kama wana nia ya dhati ya kuendeleza klabu. Klabu imeishia robo finali, unakwenda kutoa wachezaji wote wale wakongwe waliofikisha timu robo finali, unakuja kuunda kundi la watoto ili wakafanyaje sasa? Timu inafungwa na timu pinzani ya nchi, mashabiki na viongozi wanasema afadhali tumefungwa goli moja. Sasa unaona kabisa hapa watu wana nia thabiti ya kuipeleka timu kwenye nchi ya ahadi. Unaona kabisa hapa hamna kitu. Yaani timu inafungwa na mpinzani wake, wanakwambia sasa hivi tunaimarika, tumefungwa goli moja. Kwa hiyo ina maana walitegemea siku hiyo Simba ifungwe goli tatu ama nne.
Sasa ukiona vitu kama hivi unaona kabisa hapa progress hakuna. Yani watu wapo tu kwa ajili ya kutengeneza maslahi yao, lakini huoni kama wana nia dhati ya kuipeleka Simba mbali. Sasa sehemu kama hiyo mimi kwa sababu nahitaji furaha, siwezi kukaa.
Sasa Meja, unaonekana kama vile so we ni mtu ambaye hupendi bwana, unapenda raha tu, kipindi cha shida ukitaki.
Sio kipindi cha shida. Yani progress, hata wewe mtoto wako ukimfundisha mambo mema alafu baadaye akawa akutii wewe, yani akuheshimu, utamsusa tu. Umeelewa? Sio kwamba ukimsusa haumpendi, maanake unaona amekuchosha. Simba nimepiga makelele kwa miaka mingi, lakini mwisho wa siku katika yale makelele unawapigia bado wale unaowaelezea mambo wanakuona wewe unatumika, wewe ni adui. Kwa unawaachia na timu yao ili waendelee na mambo yao, kwa sababu mimi sikuwa mwanachama wa Simba, mimi nilikuwa shabiki. Shabiki, yes. Sikuwahi kuwa na kadi. Na kama ningekuwa na kadi mara yani wangekuwa washanifungia. Mbona washafungia kina Dr. Mohamed, Agi Simba amewafungia kwa sababu hawataki kuambiwa ukweli. Umeelewa? Lakini mimi walikuwa wanashindwa wananikamatia engo gani? Mimi ni shabiki, wakiniangalia kwenye mfumo wao hawanioni. Sasa shabiki unamfungiaje? Shabiki anaweza leo kuhama akawa Manchester, kesho akawa Arsenal. Kuna watu wako Tanzania hapo wanashabikia Arsenal, kwani Arsenal wanawajua? Kwa hiyo mimi baada ya kuona Simba sioni progress, nikasema afadhali niende zangu Yanga ambako naona namna gani watu wanapambania jambo. Timu ikicheza unaona kabisa Engineer Hersi yuko pale, unamuona Garibu yupo hata kwenye hizi mechi kubwa kubwa, lakini Engineer Hersi ni rais wa Yanga. Kila mechi unamuona, maana unaona kabisa ni wana nia ya dhati, kila mechi wanaifanya katika swala kubwa. Lakini Simba unakuta Simba inacheza mechi kubwa, unakuta Ahmed Ally ndio yuko pale. Maana unaona kabisa watu hawako serious na mambo wanavyofuata.
Kwa hiyo Meja, sasa uko tayari kuwa mwanachama wa Young Africans rasmi?
Yeah, of course ndio kitu ninachokitaka kwa sababu unaona watu wanafuatia. Mimi sijaenda Yanga kwa sababu amemfunga Simba. Kwa sababu hata kumfunga Simba Yanga alimfunga Simba goli 5, mbona sikwenda? Nilichokiangalia nilikuwa nawasubiri, nasema ngoja niangalie usajili. Pengine labda Simba watashtuka wakatuletea watu wa maana ili usajili uwe wa maana. Unaingia kwenye usajili unakutana na vitoto vitoto, yani watu wajawe. Mwisho siku wamekaa wanaangalia wenyewe, wanakuja kujirudi wenyewe, tunabidi tuongeze striker. Unaongeza striker nini wakati wewe umesema kwamba hiki ni kikosi cha 2024 2025? Striker unamuongoza wa nini? Si timu imeimarika? Kwa ukiangalia hivyo unajua kusema hawa Simba hawa yani hawajui nini wanalotaka. Na mashabiki wa Simba sasa hivi ni kama ni mgonjwa wa ARV. Amepewa yani mgonjwa wa ukimwi ambaye amepewa ARV. Ukipewa ARV vile virusi unavifubaza. Usipokunywa maana yake vile vijidudu vinarudi mara mbili. Simba hii unaiona sasa hivi, hawa mashabiki waliokuwa wanampigia kelele Mangungu, Try Again na Mo, sasa hivi wamefubazwa na huu usajili. Lakini usajili huu ukienda hovyo kama ambavyo mimi na utazamia, maana yake watarudi tena kumsema Mangungu na Try Again. Sasa mimi nimeona nisiingie huko, nitulie, niko na Yanga yangu sasa hivi, nimeitafuta furaha, namshukuru Mwenyezi Mungu amenionyeshia Yanga na Yanga naipenda na mambo yataenda kama ambavyo yamepangwa.
Kwa hiyo Meja, wewe hutaki stress kabisa za mpira.
Stress za mpira za nini sasa? Kwa sababu mimi silipwi. Mimi wakati niko Simba sikuwa nalipwa hata shilingi 10. Naingia uwanjani kwa gharama zangu, nanunua jezi kwa gharama zangu, sijawahi kupewa hata na shilingi 100 na kiongozi. Kwa hiyo nimeifuata furaha Yanga na namshukuru Mungu tangu jana ile mpaka sasa hivi nasikia raha na mashabiki wa Yanga wananikubali, wananipongeza hivyo.
Unajisikiaje kuwa shabiki wa Yanga?
Najisikia furaha kwa sababu mimi Simba sikuwahi kununuliwa hata pipi na mashabiki, lakini leo hii jezi ya shilingi 40,000 mashabiki wa Yanga wamejitolea, wamenunulia. Nasikia raha namna ambavyo wamenikaribisha, na panapo majaliwa kama mambo yataenda vizuri naweza nikawa visiwani Zanzibar huko kwa sababu ya tamasha hilo. Na hiyo yes, Kizimkazi, na mimi katika watu nominated baada ya kutangaza hivyo watu wakasema, huyu jamaa huyu anafaa aende akaonyeshe jambo.
Na kule Kizimkazi kesho kutwa mimi mwenyewe nitakuwepo, mtakwenda kucheza mechi ya kirafiki na mashabiki wa Simba bwana.
Yeah, of course sasa nitakuwa pale Yanga afu ataona kwamba huyu jamaa anauzungumza mpira lakini manjonjo yapo. Mpira upo hapa, sio kwamba tunaongea ongea tu.
Uko tayari kwenda kuifunga timu yako ya Mwanza?
Sasa hivi ishakuwa sio timu yangu tena, ilikuwa ni ex. Yule ni ex wangu. Ex wangu, yani ex wangu. Simba ni ex wangu. Kwa hiyo wala si yani nishamsahau. Unajua ni sasa kama ulikuwa na ndoa ya kwanza, ukishakuwa na ndoa mpya, ile ndoa nyingine unatakiwa uisahau tu. Ya huyo akishakuwa ex, Simba akishakuwa ex wangu ya.
Wape neno mashabiki wa Yanga lakini pia mashabiki wa Simba ambao kwa sasa hivi umewakimbia, tunaweza kusema hivi.
Mashabiki wa Simba mimi ninachowaombea, nawaombea mabaya tu, nawaombea dua mbaya. Hiki wanachokifuata waendelee kuharibu haribu ili sisi wengine wasemaji tuzidi kupata kiki mjini hapa, kwa sababu Yanga akifanya vizuri si wengine tunakuwa tunaumia sana, kwa sababu tayari ushatoka kwenye, yani nasema Simba akifanya vizuri ushatoka kwenye Simba unaingia Yanga, unatamani muda wote uone kwamba wanavurugana vurugana. Hii kesi ya Lawi iendelee hivi hivi, huyo Kibu Denis aendelee kuwavuruga, yani ndio dua ambayo naiombea. Kwa mashabiki wenzangu wa Yanga nashukuru kwa sababu wamenipokea.
Wananipenda na mimi nawapenda, tuko pamoja, tutaitengeneza timu yetu na navyoona Yanga wamenikaribisha vizuri na imani nitaenda kuomba kadi ya wanachama, wanipe wanachama ili nitulie sasa. Huu ushauri ambao nilikuwa nawapa Yanga kwenye media, Simba kwenye media, sasa nikawape Yanga nikiwa karibu na viongozi wa Yanga na jamani, hapa Aziz Ki muongezeni kandarasi hii, muongezeni pale. Ujue Simba kuna mtu nimemuona Debola kidogo ana akili kidogo timamu, Dibla yule. Sasa msimu ujao, sababu timu yetu inahitaji kuivuruga hii Simba, kwa hiyo Dibla tutamsogeza pale, na yule goalkeeper anaonekana kidogo ana vitu vitu yule Kamala yule, naye tuna mpango wa kumvuta ili Simba iendelee kudidimia, kwa sababu adui yako muombe njaa. Yaani Simba unavyozidi kuididimiza, maana yake unazidi kuwapa stress hao mashabiki wa Simba waendelee kukosa raha tu. Yes.
Ni wewe huyu bwana, nakutazama bwana, mimi siamini bwana Meja.
Yule yule tena. Yaani nakwambiaje? Yaani nilipo hapa napiga dua, yaani hapa nilipo hapa ni napiga dua ya ndani ya moyo kwamba Simba walipoendelee kutokomea. Na umeona Yanga walichofanya umafia huu. Wanazidi yani pamoja na ubora wa kikosi, lakini wamemchukua Chama. Unajua Chama Simba pale anaanza. Lakini angalia Yanga walivyokuwa noma. Yaani anakuja anakaa benchi, anaingia dakika 80 naye anafurahia. Chama alikuwa anafurahia. Chama ulikuwa ukimuingiza hata dakika 45 analia. Anachukia, anatupa mpaka ananilia. Kuna kipindi alitolewa akapita mpaka kwa mashabiki, akaenda mpaka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo na akaondoka muda huo akaenda nyumbani kwao. Sasa hivi yuko Yanga pale kwa sababu ni kikosi kipana, kikosi bora, anaona hata kikaa nje anafurahia mwenyewe anashangilia. Aziz Ki yuko nje anafundisha, amekuwa kocha. Kwa hiyo ni timu ambayo ina furaha, unaona mashabiki wana furaha, wachezaji wana furaha, ndio timu ambayo mimi sasa hivi nipo na kula raha tu.
Bwana Meja, kila la heri.
Asante, asante.